Kitaalam ni kwamba ili maumbile ya mwanaume yaweze kusimama huwa inahitaji hisia za mapenzi kutoka kwenye ubongo, ambapo hisia hizi huwa zinasafirishwa kwenda kwenye uume. Zikifika kwenye uume zinatengeneza vibration, hatimaye zinapelekea ile mishipa ya damu ambayo iko kwenye maumbile yako ya kiume kutanuka. Ile mishipa inapotanuka inaruhusu damu kuingia kwenye maumbile, baadaye maumbile yako ndipo yanasimama. Okay? Sasa kuna hii hali inaitwa priapism. Hali hii ni ile unakuta maumbile yanasimama kwa muda mrefu bila kuwa na hisia yoyote au bila kuwa na kishawishi au kichocheo chochote ambacho kinapelekea wewe kuwa na hisia za kimapenzi. Hali hii unajikuta inapelekea unasimamisha maumbile kwa muda mrefu, maybe ni zaidi ya lisaa, wengine masaa 2, yes, au unakuta labda ni mara kwa mara unasimamisha maumbile mara kwa mara kila siku mpaka inakuwa kero. Hali hii huwa inabadilika na kuwa tatizo, ambayo tatizo hili kitaalamu inaitwa priapism. Hali hii inapokuwa ni endelevu huwa inabadilika na kuwa tatizo. Kusimamisha maumbile mara moja moja sio tatizo, hasa asubuhi na hata wakati wowote ule, ila unapojikuta unasimamisha maumbile kwa muda mrefu zaidi ya lisaa, masaa 2 mpaka maumbile yanakuwa nauma, hali hii huwa inabadilika na kuwa ni tatizo. Sasa kama utakuwa unakutana changamoto ya namna hiyo, basi utachukua namba kwenye bio, alafu nitakuelekeza namna gani ya kutatua changamoto hiyo ili uweze kurudi katika hali yako ya kawaida.